Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke umshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, wacha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo ya incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako, utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto, hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Wacha wanabweka bweka kwa ma TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio, kura iko kwa wananchi. Na wewe rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi usiongee mambo yake, wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu wewe ni symbol ya Kenya. Na sisi ni watu wa baba. Na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua, sijui anasema nini. Sasa share zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na share zetu tayari. Hata za Nairobi tuko na share zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob. Watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbadi amesema, tulipe madeni lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru.